Mafuriko yaliyokuwa yanatokea mara moja kwa karne yanatarajiwa hivi sasa kutokea mara moja kila baada ya miaka 40 kutokana na kupanda kwa kina cha bahari kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, kulingana na ripoti mpya kutoka Kituo cha Afrika cha Taaluma za Usalama, taasisi ya utafiti inayofadhiliwa na Wizara ya Ulinzi ya Marekani. Wataalamu wanasema kuharibiwa kwa miji ya pwani na bandari ya Afrika kutakuwa na athari mbaya katika ukuaji wa uchumi wa bara hilo. Nje kidogo ya mji mkuu wa kiuchumi wa Benin, Cotonou, makao au nyumba katika mji wa Ganvi zimejengwa juu ya maji kwa kutumia magogo katika maeneo ya pwani, wakati mwingine ikijulikana kama Venice ya Africa. Agosu Zamenu Leon, afisa wa serikali ya wilaya ya Sawava ambako Ganvi inapatikana, anasema mafuriko yamezidi kuwa mabaya zaidi katika miongo ya hivi karibuni.
Dans la commune de Sawava ici, il y a deux activités principales.
Kuna shughuli mbili za msingi za kiuchumi hapa katika wilaya ya Sawava: kilimo na uvuvi. Kwa hiyo maji yanapoongezeka, mazao yanaharibiwa. Pia samaki wa maji baridi hutoweka. Matokeo yake, maisha ya kiuchumi yanakuwa magumu.
Madhara kwa mji yamekuwa mabaya sana. Wakazi wanasema hawawezi tena kuishi ndani ya nyumba zao.
Bɔn ɖe etsɔ bɔ mi do atɔ ɖe bo do eme.
Vitu vyetu vingi viliharibiwa kwa sababu ya mafuriko. Nyumba unayoiona pale iliharibiwa mwaka jana na ilinibidi kujenga upya kwenye kipande kingine cha ardhi ili kuzuia maji kuingia tena.
Anasema anawafahamu wazazi ambao watoto wao walikufa maji kutokana na mafuriko hayo. Alexandra Bodo, mkazi mwingine wa Ganvi, anasema alipoteza mifugo yake iliyokuwa katika zizi hili kutokana na mafuriko na maji yalijaa ndani ya nyumba yake hadi kiwango hiki.
Nú jɔhɔn ɖaxó lɔ wá lě ɔ́, é nɔ́ bɛ́ xɔ mǐtɔn lɛ́ɛ sín ta nú mǐ.
Tumepoteza nyumba zetu na hatuna hata pesa za kujenga upya.
É ka bɛ́ xɔ lɛ́ɛ sín ta nú mǐ, nú mǐ ma ɖó xɔ ɖo ganxixo lɔ mɛ, mǐ ma ɖó ná dó bayi xɔ lɔ ɖo ganxixo lɔ mɛ.
Kwa hivyo familia nzima inalala kwenye mashua.
Miji ya kando ya pwani karibu na mito na rasi za pwani kama vile Ganvi zitakuwa za kwanza kubeba mzigo mkubwa wa athari. Mafuriko na mmomonyoko wa pwani pia utaathiri bandari za Afrika. Wachumi wanasema kwa bahati mbaya hakuna hatua za kutosha zinazochukuliwa kukabiliana na tatizo hili.
One of the things that I find
Moja ya mambo ambayo ninaona ya kushangaza ni jinsi gani fedha kidogo zinazotolewa ili kusaidia miji hii kwa ujumla katika suala la ujenzi wa miundombinu na huduma, lakini haswa na hali ya hewa. Ni muhimu sana kwamba haijatubidi kukabiliana na hali hii peke yake, lakini kutokana na kuongezeka kwa viwango vya bahari tunabidi kutafuta njia zinazohitajika kupunguza athari hii.
Wataalam wanasema ukanda wa pwani wa Afrika ya Magharibi kutoka Abidjan hadi Lagos uko mbioni kwa mji mkubwa zaidi duniani na unaweza kuwa makazi ya takriban watu nusu bilioni kufikia mwisho wa karne hii.
That's probably 50% of Africa's or more than 50% total in that region.
Labda hiyo ni asilimia 50 ya Afrika au zaidi ya asilimia 50 ya mapato ya jumla ya Afrika katika ukanda huo.
So if it develops well, it could really anchor the continent, it could anchor the globe in terms of heading into sustainable development.
Kwa hivyo ikiwa inaendelea vizuri, inaweza kuinua bara, inaweza kuongoza kiuchumi wa dunia katika kuelekea kwenye maendeleo haya endelevu.
Mbali na Ganvi, Lagos na mji mkuu wa Ghana wa Accra ulikumbwa na mafuriko makubwa mwaka 2022. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington DC.